Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Huu hali gani mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Redio Kivu popote pale ulipo, matumaini yangu ni kwamba mzima wa afya na ukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo, nitasaidiwa mitamboni naye Antoine Malash. Basi msikilizaji, na kualika kuambatana nami mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi huu, unasema karibu. Na kabla ya kuingia kwenye uchambuzi wetu kwa kina, hebu fuateni habari muhimu ambazo za leo zasomwa naye Bukuru Tantina Aldama. Huu hali gani Bukuru?
Mi salama kabisa Safari.
Sijui umetuandalia nini kwenye habari muhimu?
Ya leo katika habari muhimu tutajielekeza kwanza huko Nemba. Zaidi ya watu 30 ndio tayari kufariki kwa kuliwa na mamba pamoja na viboko katika vijiji vya Nemba ndani ya sekta ya Mutambala tarafani Fizi. Shirika la rahia pamoja na wakuu viongozi wa maeneo hayo wanaomba kwa wakuu viongozi wa serikali kupata suluhu ya haraka juu ya hati hiyo inayokumba wananchi wa maeneo hayo. Na vile vile Safari ya Alimasi tajielekeza huko Biakato, Nord Kivu, zaidi ya watu 16 kuuawa kikatili na wengine kuchomwa moto majumbani mwao. Hayo ndiyo matokeo ya shambulio la kivamizi lililoendeshwa na waasi wa ADF katika eneo la Nakonto, mjini unaopatikana kwenye zaidi ya kilomita 10 na kijiji cha Biakato. Shambulio ambalo liliripotiwa Jumanne ya tariki 15 Mei mwaka huu. Na katika habari za kimataifa, wabunge wa kitaifa wanaendelea kusaini ombi la kuomba spika wa bunge kwa muda Christophe Mboso Nkodia Mpwanga kusimamishwa kazi kwenye wadhifa huo kutokana na mgogoro wa kimaslahi pamoja na kuundwa kwa tume haramu inayohusika na kujadili kandideti mbalimbali za wanamemba wa ofisi ya mwisho ya bunge hilo. Ni hayo tu kama habari muhimu, mwenzangu Safari Alimasi.
Asante sana Bi Bukuru Tantina Aldama kwa usomaji wako habari muhimu. Hivi sasa tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paa katika mji wa Baraka. Baadhi ya wafanyabiashara katika soko ya Mwemezi wameiomba serikali ya jiji la Baraka kujiandaa vema katika ujenzi wa vibanda na vyoo ndani ya eneo mpya inayoandaliwa kuhamishwa soko mpya Mwemezi. Wameyasema hayo Jumatano ya tariki 15 Mei 2024. Katika mahojiano na Redio Kivu Baraka, baadhi ya raia hao wamekataa kuhamishwa kwa soko hiyo huku wakihofia usalama wao, na wanaiomba serikali kutoa nafasi ingine ya kujengea soko hiyo kama walivyoeleza kwenye maiki ya mwenzetu Grace Pascal.
Katika hii soko mimi ni mchuuzi, mfanyabiashara wa ndagaa, mikeke. Kwa ngambo yangu naona jinsi meya wa jiji anasema soko lihamishwe, itakuwa matatizo sana, lakini ni matatizo fulani kulingana na vitu fulani ambapo vinaendana na soko. Lakini kule kwenye anahamisha soko, ataenda tupa watu mpori tu, hapa kunahamishwa soko na hakuna kitu fulani kenye kinalinganisha watu waende kuhifadhika mzuri. Soko inajengwa na majumba, soko inahifadhiwa machoo, soko maangare na madepo ya biashara yenyewe tunafanya. Hii biashara yenyewe tunafanya ni biashara kavu na vinahifadhiwa kulingana na matakwa ya mvua na vitu fulani. Cha pili, hii soko ya Mwemezi bado soko ingali kubwa tu. Hayaisha. Leo tunaona Uvira soko ziisha ama mpaka zinafika mubarabara kubwa. Wanaendana tu na barabara mpaka wanafika mubarabara kubwa. Kwa sababu ya nini? Hiyo nafasi yenyewe watu wangali wanaishi ni nafasi mzuri, mboga iweze kuharibika, mboga inaweza kuingia mnyumba ya mtu fulani na inahifadhika vile vile. Haitoshi hii soko ya Mwemezi ingali soko kubwa kulingana na gisi ilipimwa. Kwanza kule kuko insecurity, ni mbali tena na hii soko ya Mwemezi. Sasa soko kihamishwa hapa ikienda kule itaitwa soko gani? Mwemezi ama itaitwa soko Mwalenda? Sasa yaani ile jina linabadilika. Hapa kuko mtu uko natoka miguu anafika hapa, lakini kutoka hapa na Kalonji aller retour uko 5000. Ule mwenye ko nafanya biashara ya 10,000 20,000 ataweza hiyo transport. Mtu angali anafanya biashara ya kukinwa ya bumarangaza, nisaidie hapa niuzishe hapa ili nipate na mie sabuni. Akitoka hapa kwenda Kalonji atapata ile 5000 ya aller retour, hata ipata.
Kwa hiyo pamoja na insecurity watu hawaweze kwenda kule, watu watakuwa wanaporwa kila leo. Kama naona hapa kuenee tena hakustahili soko, sihamishe kwanza tamu jeteme, waende nayo kwanza tamu jeteme, wanaihamisha pale. Mimi naweza kuhitaji kwa serikali, cha kwanza kanda serikali inapenda kuhamisha soko hapa, ijenge soko sasa, iende kujengea watu soko mzuri, itie maangare, itie madepo, itie machoo na itie sécurité pale. Ile ndio tunaweza kuhitaji kweli. Hatuwezi katala so serikali ikisema mimi nitahamisha soko fasi fulani na isha jengea watu, nani anaweza kataa? Zao hapa waende kuikala mpori, eske watakubali? Hawatakubali.
Kwa upande wangu kabisa, tumesikia hilo swala limesemekana kama soko iende Mwanlenda ni mbele ya Kalunja. Mbe tuliona kule ni mbali sana. Usalama wetu kwanza wa pesa zetu kule ni mdogo, kwa sababu kule transporo kwanza hakuna za kutosha ile mizigo yetu kule Mwanlenda kuifikisha hapa Baraka, usalama uko mdogo kabisa, na mwaide transporo hakuna kabisa. Hilo swala la maji kabisa, maji sio hapa tu Baraka, maji iko kila fasi. Tutapanda mu maveni, tutapanda maji kipanda tunapanda nayo mwaveni, maji kishuka tunashuka nayo. Pendi hii soko itoke hapa, maji ikipanda tunapanda nayo maveni, na maji ikishuka tutashuka nayo. Sisi njo tuko mwa hiyo soko ya hivyo, na sisi njo tutaizoea.
Mbo mtazamo wa soko ya Mwemezi kwenda Kalunja, walai kwa kia Mungu, sisi kama vile wachuruzi hatufurahii kabisa. Na hatusapoti hiyo neno, sio neno ambayo tunasapoti, kwa sababu kule Kalunja kwanza hatujui si wachuruzi kule Kalunja tunaenda fata ko nini na kivipi tunaweza tukahamishwa mweneo ambayo haiyaonekana kuwa soko kamili, kwa sababu kule kutendo wingi wa watu kusema hivi, mimi naandaa soko kwa ajili ya watu kuwalinda na mali yao, sio eneo ya kwenda waacha kwenye pori. Kifupi naweza kaambia serikali ijifunze kwanza, vile ya Baraka sio Kalunja tu.
Hivi sasa tujielekeze huko Swima. Hali ya mtafaruku imeripotiwa kati ya baadhi ya wananchi na baadhi ya wazalendo ndani ya kijiji cha Swima, sekta Tanganyika, tarafani Fizi, mnamo usiku wa kucha siku ya tatu ya wiki tunayo. Kwa jambo hilo, mkuu kiongozi wa shirika la raia eneo hilo Bwana Prince Wilonja amekemea kitendo hicho. Katika mazungumzo na Redio Kivu Baraka, kiongozi wa muundo huo ameonyesha kuwa yote yametokea wakati mmoja kati ya wazalendo amemtendea isivyo haki mwananchi wa Swima, kama alivyoeleza Bwana Prince Wilonja.
Usiku wa kuamkia leo siku ya tatu na saa 5 za usiku ya ani saa 5 za usiku ya siku ya pili, mzalendo mmoja Murundi, huyo mzalendo alifika baada ya kunywa pombe, baada ya kujipa pombe mahali fulani, akazusha tafaruku mkubwa wa kuanza magombano. Wakaanza gombana na waraia pale, lakini wakamjeruhi vibaya sana. Wakamjeruhi vibaya huyo mzalendo Murundi. Na ilipofika leo hii siku ya tatu hii asubuhi, hao wazalendo walitaka kumfunga kijana mmoja ambaye alikuwa akinywa mvinyo katika terase fulani. Basi walipokuwa pale, wakaja wakapenda wamuarete kama iko na tatizo. Kuna mama mmoja ambaye amekwenda kumstaki. Basi walipofika pale eti wamusimamishe waende naye, na alikuwa akikunywa mvinyo. Vijana wengine wakasema hapana, ninyi sio watu wa kufunga watu, mnafahamu mkifunga watu mnakwenda kuwazivu vibaya. Kwa hiyo kama mtafunga mtu ni lazima aende kwenye chumba cha la polisi, na kama amefanya vibaya ndani ya jamii basi mwende kula polisi, mwambie la polisi akuja amchukue, lakini ninyi hapana. Wakati mnakwenda kumfunga mtu mnakwenda kumpiga vibaya, amande zenye zisizostahili, sijue kama nini, na hiyo sio hali nzuri. Na baadaye walitaka kutumikisha nguvu, ndipo vijana nao wakabebana pale, kukaja mtafaruku kabisa mkubwa, hadi wazalendo wakarudi na vijana wakatia majani ndani ya barabara na kuunguza na kusema kwamba wataki au wazalendo wa kamanda huu zamu watoke katika kijiji cha Swima. Na hiyo ni hali mbaya sana ambayo iko kwa sasa hivi katika kijiji chetu cha Swima hii leo ya siku ya tatu, tariki 15 mwezi huu wa 5 mwaka huu 2024 kwa mida hii. Hiyo ndo nilipenda kuwajulisha. Na sisi kama vile shirika la raia tunakwenda kuwaambia waraia kwamba ni lazima waishi vizuri na hao wazalendo, na wazalendo nao wawe na nidhamu, kuwepo na nidhamu na kuwepo na mawasiliano mazuri, ndipo tutakwenda kuchunga nchi sisi sote kwa pamoja, kwa sababu wazalendo wanatoka kwenye raia. Mzalendo ni raia na raia ni mzalendo. Kwa sababu kama wao watajihisi kuwa wazalendo wenyewe, basi raia ikiwaacha italeta tena tatizo kubwa.
Tujielekeze huko Nemba ambako zaidi ya watu 30 ndio tayari kufariki kwa kuliwa na mamba pamoja na viboko katika vijiji vya Nemba ndani ya sekta Mutambala tarafani Fizi. Shirika la raia pamoja na wakuu viongozi wa maeneo hayo wanaomba kwa wakuu viongozi wa serikali kupata suluhu ya haraka juu ya hali hiyo inayokumba wananchi wa maeneo hayo. Mengi zaidi na mwenzetu Omar Makelelo Zila pa studioni.
Uthibitisho ni wake Bwana Eshimba Andolo, kiongozi wa shirika la raia Panemba, ambaye ametoa picha halisi ya hali ilivyokuwa, huku akionyesha madhara ya wanyama hao hatari kwa wananchi wa Nemba.
Hesabu yenyewe ilishaenea hapa ni 40, ni hesabu 40 Kiswahili ya Tanzania, lakini Kiswahili ya Kongo ni 40 ndio yenye ilishaenea. Na malalamiko ilishaenda kwa serikali, hatuoni chochote chenye serikali inatufanyia kabisa. Tulishapeleka malalamiko serikali itufukuzie mai manyama, wala kabisa fanya hata kitu. Madepute tulishabaelezea, wa commissaire zone tulishafika, kwa ministre tulishawafikishia, lakini hakuna chochote chenye wanafanya kabisa. Ndio hivi sasa hatujui twende wapi, hatujui twende wapi kabisa. Hii manyama ilikuwa na uwana muhimu mtoni ya Nemba, lakini kwa leo sasa kuona jinsi Tanganyika ameweza panda kama vile amepanda kubaraka Makalemi wapi, ndio hata huko kwetu Nemba amepanda kabisa, amepanda. Mashamba mangazi alishatawanika kabisa. Je, tunajiuliza tutaenda wapi? Na kukosa kukata mangazi huku kwetu itasababisha watu kuiba, itasababisha watu kukimbia huko, kwa sababu ndio research ya watu ya Nemba kwa kupata pesa. Na kama hatukoroge mafuta, hizo pesa hakuna, tutakimbia hivi. Watu tena wako wanaenda kwa mashamba mangazi, hawaendi kabisa. Itasababisha hata msoko ya sebele na nani mafuta kuonekana msoko ya nani ya sebele haitaonekana. Unaona vile. Kwa hiyo sasa ndio tunalomba kwa serikali itufanyie nguvu kutufukuzia hii manyama.
Habari hii ya usalama mdogo inayosababishwa na mamba pamoja na kiboko imehakikishwa naye kapita wa Nemba ya Bashie Banda, Bwana Lwe ya Mchinda wa Ebanda.
Nimependa kuongea juu ya machache ambayo tunapata huku kwetu Nemba kuathirika na wanyama hao ambao wanatutatiza hapa Nemba. Ni wanyama hao wanatutatiza hapa Nemba sana tena sana. Na mimi kapita niko katika wale watu ambao waliathirika hapa Nemba. Mke wangu alifariki hapa, alikamatiwa nile mamba, iliacha karibu watoto 8 hapa, na hivyo kuhangaika sana, na mpaka hivi ile hali inaendelea. Na ndo tunapenda kuongea juu ya serikali ingelifanya nguvu juu ya watu, mpaka hivi wanaanza sasa kuhama maeneo hii, kuhamia maeneo mengine. Na eneo kama hizi ndizo eneo ambazo zinakamata mijiji mingi huko kwenye barabara, kutoka biashara huku kwenda kwenye barabara. Sasa watu wote wakitoka huku, tutaikaa sisi wote katika vile vijiji kule kwa barabara, si njaa itakuwa nyingi. Tunaomba msaada kwenye serikali ingelikamata hatua fulani ya sisi tunaweza kujikinga na wanyama hawa huku kwetu Nemba washiwa na maji nayo inatuuzi sana hapa, maji imeshapanda mpaka mashamba, miogo kuharibika, watu njaa. Sasa hivi watu kwa wanasumbuka sana pamoja na wanyama hao, na njaa imeshauzi watu sana. Sehemu ambao walikwenda kuchukua vyakula, maji imeshaenea na mule mashamba munaanza ingia viboko, unaanza ingia mamamba. Na ndio tunaomba msaada kwenye serikali ingelikamata hatua kusaidia watu hao huku maeneo ya huku Nemba, iwasaidie. Na kuhusu hayo matatizo, tungelisema kwamba wangetufanyia msaada kwa haraka juu watu wanaweza wakamalizika, na watu wanazidi kuhama maeneo hii ya kukimbia wanyama.
Mwishowe, mkuu kiongozi wa shirika la raia Panemba ameongeza kuwa kitendo cha hivi karibuni ni cha mtu mmoja aliyejeruhiwa vikali na mamba na hivyo kufariki siku chache baadaye, kama alivyorejea mara tena Bwana Eshimba Andolo.
Kwa kweli kama ukijiona aliyofariki mema siku chache hapa, alikuwa anaenda na tega tega mandoano, kutegetega mandoano juu ya kuua manjombo, lakini alikamatiwa na hii mamba. Ni mashamba tu, mashamba ya mangazi tu, unaona. Na alikuwa anaenda tafuta tafuta tena mangazi, aone kama mangazi ni hivi, na akakamatiwa na hii mamba na mpaka kafariki, unaona, mpaka kafariki kabisa. Na kama vile kapita alitoka kuzungumza, kwa kweli hivi maji ya Tanganyika imeingia kweli, hata mashamba ya miogo hivi imeharibika, inaharibika, inaharibika, inaharibika. Hivi watu huko wameharibika na njaa kabisa, njaa imeua watu. Na kuona tena yule mamba anaanza kutembea mashamba, ndio watu hivi hawaende hata kwa mashamba. Hivi tuko tunazungumza hapa hii asubuhi hivi, watu hivi wamejaa mwingine, watu wanaogopa.
Hawaende fasi kabisa juu ya hii nyama gisi inatatiza watu huko. Ndivyo sasa tunaomba serikali itufanyie nguvu. Tunaweza kufa huko Nemba, watu wanaweza kimbia kijiji cha Nemba. Unaona, watu wa Nemba wanaoendelea kupata pesa ni mashamba ya ngazi, lakini mamba ametawala mashamba ya ngazi, mamba alishatawala, kiboko kishatawala. Walime mpunga, kiboko kinatatiza kula mpunga. Walime mihindi hivyo hivyo, kiboko kinakula hivyo hivyo. Unaona vile? Yaani watu tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Hivyo hivyo mashamba mangazi, mamba naye anatembea sana. Hivi asubuhi tunazungumza hivi asubuhi hivi tunasema hapa hivi. Na vijana hivi walishaiona. Manaona karibuni mamba tatu mashamba. Hivi wanakuja wanakimbia mamba tatu mashamba mangazi. Hivi wanakuja wanakimbia hapa kukata mangazi. Hii asubuhi hivi tunazungumza. Kwa hiyo tunajulisha wakubwa wa serikali wapete kusikia, wafukuze hii manyama, na sisi tutafurahi sisi watu wa Nemba.
Fahamu ni kuwa redio ya kijamii Kivu ilijaribu kumtafuta mkuu kiongozi wa mazingira tarafani Fizi bila mafanikio.
Asante sana Omari Makelele Ozil kwa ripoti yako hiyo. Hivi sasa nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valente kwa kutujuza yapi yaliyojiri kwenye ulimwengu wa soka. Karibu Sudi.
Naam, barabara kabisa mpenzi mchezaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu. Leo katika habari za michezo tuanzie huko Bukavu kwenye makao makuu ya jimbo la Kivu ya Kusini ambako michuano ya ligi ya jimbo inaendelea kutimua vumbi, hivyo kuliweza kupigwa mechi tatu siku ya Jumatano hii kwenye uwanja wa La Concorde. Majira saa 5 kamili za asubuhi, klabu ya CS Banderouge waliweza kuwatandika klabu ya Flèche Noire kwa kuwatandika mabao 3-1, huku mechi ya saa 7 klabu ya FC Amitié waliweza vile vile kutepeta mbele ya klabu ya FC Juventus kwa kutamia mabao 4-3. Na mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa na mashabiki wengi wa tarafa la Fizi na mmoja wa Baraka ilipigwa majira ya saa 9 kamili za jioni, ambako klabu ya CS Vijana Prestige walikuwa wakipambana vikali dhidi ya klabu ya FC Bwadera, na mchezo ulitoka sare ya kutokufungana kilichopelekea kwenda kwenye mikwaju ya manati, na klabu ya CS Vijana Prestige kutoka tarafani Fizi na mji wa Baraka wakuweza kuwatandika klabu ya FC Bwadera kwa mabao 8-7. Ni rasmi sasa klabu ya CS Vijana Prestige wamejikatia tiketi ya hatua inayofuata. Lakini tukijielekeza vile vile kule kwenye makao makuu ya jimbo la Kivu ya Kaskazini Goma, tueleze ya kwamba klabu ya tarafa la Fizi na mji wa Baraka FCF Force de Filles watashuka uwanjani kupambana vikali dhidi ya klabu ya FCF Renaissance, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 7 na dakika 30 kwenye uwanja wa Delinite huko mjini Goma. Na mwishowe tumalizie habari hizi za michezo na habari za usajili huko barani Ulaya ambako baadhi ya magazeti ziliweza kuchapisha tetesi za usajili. Na tuanzie huko nchini Ujerumani, ni kwamba miamba ya huko nchini Ujerumani Bayern de Munich wana mpango wa kumnunua kiungo wa kati wa Manchester United Bruno Fernandes msimu wa joto, na wanaamini kuwa wanaweza kumpata mchezaji huyo wa kimataifa wa Ureno mwenye umri wa miaka 29 kwa sababu ya hali ya kufadhaika katika klabu hiyo ya Manchester United ya huko nchini Uingereza. Wachezaji kadhaa wakuu wa klabu ya Bayern Munich akiwemo mshambuliaji wa Uingereza mwenye umri wa miaka 30 Harry Kane wanataka meneja wao Thomas Tuchel kubadili uamuzi wake wa kuondoka katika klabu hiyo ya Bundesliga mwishoni wa msimu huu. Mkufunzi wa klabu ya Brentford ya huko nchini Uingereza Thomas Frank ni miongoni mwa makocha wanaotarajiwa kujiunga na klabu ya Manchester United endapo wataamua kumfuta kazi meneja wao Erik ten Hag. Na mwishowe ni kwamba klabu ya Napoli wamempa mkufunzi wa zamani wa klabu ya Chelsea the Blues na Tottenham Hotspur zote zapo nchini Uingereza Antonio Conte pauni milioni 5.6 kwa mwaka kuwa kocha wao ajaye, lakini nia ya klabu ya AC Milan ya kumnunua Muitaliano huyo mwenye umri wa miaka 54 imefifia. Na weka nukta kwenye habari za michezo, mwenzangu Safari Alimasi nikiwa na vala nambari 7 mgongoni.
Asante Sudi wa Sudi kwa habari hizo za michezo. Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi, nikukumbushe kwamba unaendelea kusikiliza idhaa Kiswahili ya Radio Kivu ambao tunatangaza kwenye masafa 93.0 FM katika mji wa Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na kwenye habari za kitaifa, msikilizaji, ni kwamba wabunge wa kitaifa wanaendelea kusaini ombi la kuomba spika wa bunge kwa muda Christophe Mboso Nkodia Pwanga Kusimamishwa kazi kwenye wadhifa huo kutokana na mgogoro wa kimaslahi pamoja na kuundwa kwa tume haramu inayohusika na kujadili kandideti mbalimbali za wanamemba wa ofisi ya mwisho ya bunge hilo. Mwenzetu Bomesadi Francois ametuandalia ripoti ifuatayo ndani ya studio.
Wabunge wameanza kusaini siku ya tatu ya wiki hii ombi la kutaka kusimamishwa mara moja kwa Christophe Mboso Nkodia Pwanga katika nafasi ya uspika wa ofisi ya muda kutokana na mgogoro wa kimaslahi, pia kuundwa kwa kamisheni maalum isiyo halali na ya muda inayohusika na kuchambua kandideti za wagombea kwenye nyadhifa mbalimbali za ofisi ya mwisho ya bunge la taifa bila kupitia kwenye kikao cha bunge. Mgogoro wa wazi wa kimaslahi wa spika wa bunge kwa muda, ambaye mwenyewe ni mgombea kwenye nafasi ya makamu wa pili wa spika wa bunge, anaendelea kuto kuheshimu mchakato wa uchaguzi na hivyo kukanyaga hatua za kidemokrasia na mbinu za kutoegemea upande katika maandalizi ya uchaguzi huo, wamesema wabunge wanaosaini ombi hilo. Aidha, wanadai kuvunjwa kwa tume inayoongozwa na Willy Makiashi na ambayo matokeo yake lazima yatangazwe leo. Hapa na wanukuu mara tena: kuvunjwa kwa tume tajwa na kuundwa kwa tume mpya ambayo wanamemba wake watateuliwa na kukamilishwa ndani ya kikao cha bunge chini ya usimamizi wa mbunge aliye na umri zaidi ya wote na ambaye si mgombea kwenye wadhifa wowote katika uchaguzi wa ofisi ya mwisho. Tunafikiri hilo litasaidia kutoegemea upande wowote kwenye mchakato wa uchaguzi unaoambatana na kanuni za kidemokrasia, wamependekeza wabunge. Wakati huo, tume maalum na ya muda iliyoundwa na Mboso ili kutoa uamuzi wa kandideti mbalimbali inaendelea kutenda kazi. Kuundwa kwa tume hiyo hakukujadiliwa ndani ya kikao cha bunge na ambacho ndicho kinakuwa juu ya mambo yote katika bunge. Matokeo yamepangwa kutangazwa Jumatano hii. Wakati huo uchaguzi wa usimikwaji rasmi wa ofisi ya mwisho unatarajiwa kufanyika Jumamosi tarehe 18 Mei 2024.
Na kwenye habari za kimataifa tujielekeze huko katika nchi jirani ya Burundi. Mwandishi wa habari wa tovuti ya Nova Sandra Muhoza anaendelea kusalia gerezani kutokana na hatua ambayo imechukuliwa na mahakama mjini Burundi, Bujumbura. Bi Sandra anashutumiwa katika kuvuruga usalama wa nchi na kusambaza chuki kuhusu ubaguzi wa kikabila. Bukuru Elias Danieli ni mwanaripota wetu wa huko Burundi, anatujia na ripoti kamili.
Mahakama mjini Bujumbura imechukua hatua ya kusalia gerezani kwa mwandishi wa habari Sandra Muhoza wa tovuti ya Renova anayeshutumiwa kuvuruga usalama wa ndani wa nchi. Yeye pamoja na mawakili wake walikuwa wameiomba mahakama kuachiwa kwa dhamana ili awe na ripoti mahakamani akiwa anatoka nyumbani. Sandra Muhoza, mwanamke mwenye watoto watatu, alikamatwa mwezi uliopita mkoani Ngozi baada ya kupokea simu aliyempigia akimwahidi kumpatia habari. Mahakama imesema kuwa ataendelea kusalia gerezani kutokana na makosa anayoshutumiwa. Kufungwa kwa Sandra Muhoza kulijulikana baada ya siku 5 akiwa amekamatwa mkoani Ngozi na kupelekwa katika idara ya upelelezi mjini Bujumbura, ambapo wiki moja baadaye alihamishiwa katika gereza kuu la Mpimba lililopo mjini Bujumbura. Mashirika ya kutetea haki za waandishi wa habari likiwemo RSF yameitaka serikali kuachiwa kwa mwandishi huyo ambaye anakuwa mwanamke wa pili kuendelea kusalia gerezani. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Hivi sasa ni habari za mikoani, tukianzia na uko Butembo katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Zaidi ya kesi 134 za virusi vya Apollo, ugonjwa unaoshambulia macho, ndizo zimeorozeshwa katika gereza kuu la Butembo liitwalo Kakwangura. Hivyo ni kutokana na idadi ya wafungwa kuwa wengi katika gereza hilo. Takwimu hii zimetolewa na kituo cha mpango wa kitaifa wa mawasiliano na ukuaji wa afya ndani ya idara ya afya ya jimbo la Kivu Kaskazini mbele ya waandishi wa habari pa Butembo. Akizungumza na redio yako Bwana Mumbere Luavo Damas, moja kati ya viongozi wa idara hiyo, amesema kuwa mlipuko wa virusi hivyo ni mkubwa na hivyo ni vyema kwa wafungwa wao kuweza kujikinga kama alivyoeleza.
Tunapunguza hiyo mavisite surtout kukuwa contact direct na wale ambao wameambukiza, na kupima kazanisha, kuheshimu mibeko za usafi, kwani iko kati ya magonjwa ambazo kama haushikamani na usafi vizuri, ugonjwa utajitapanya kwa haraka. Tunajua viongozi wa serikali vile wanapashwa kuwa concerne na hiyo mwito Kwani tunajua jinsi hali ya wale wafungwa ambao wanapatikana kwa prison yetu. Sababu nyingi inatokana zaidi sana na jinsi wanasongwa hapo, na najua jibu haitapatikana hapo hapo, lakini sherti ni kuangalia namna gani tunaweza tukaheshimu mibeko za kiafya na kuangalia namna gani tunaepuka kwa kuweza kukua contact direct nao, epuka ugonjwa usijitapanye zaidi.
Tusalie huko katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini ambako katika kijiji cha Biokoto zaidi ya watu 16 kuuawa kikatili na wengine kuchomwa moto majumbani mwao. Hayo ndiyo matokeo ya shambulio la kivamizi lililoendeshwa na waasi wa ADF katika eneo la Nakoto, mji unaopatikana kwenye zaidi ya kilomita 10 na kijiji cha Biakoto. Shambulio ambalo limeripotiwa Jumanne ya tariki 15 Mei 2024. Kulingana na duru za mahali ni kwamba ilikuwa mida ya jioni ndio waasi hao waliingia katika kijiji hicho na kuanza kushambulia raia, kama alivyoeleza shuhuda mmoja wa tukio aliyehifadhi jina lake kwa sababu za kiusalama kwenye maiki ya mwenzetu Ale kutoka uko Beni.
Miko jua kutoka Nakota, Nakota tunateseka sana, batu mingi banakufa kule Nakota. Sasa serikali iko tu hapa na bazalendu biko tu pale. Sasa wakati banakuwa tu pale, sasa badi batu mingi kutoweka, banachoma banyumba na kulunguza batu. Sasa nyi serikali hamwezi tufanyizia nguvu badi bazalendu, mnasema ntinji mnafaa kule patrui kututosha bale batu kule. Sa munasikia ka batu banakufa njo munafaa patrui. Sasa mie batoto yangu bashapotea, nye bazalendu nye peke mulifa nini patrui yenu?
Baba, watoto ngapi?
Iko batoto tatu, batoto mumwe iko Moize aneneza 11 et demi, wa pili aneneza 9, watatu iko na 6.
Tukiachana na mkoa wa Kivu ya Kaskazini, tujielekeze katika mkoa wa Tanganyika huko Kalemi. Ni kwamba maandamano yaliyopangwa kufanyika na kundi la Lucha pa Kalemi jimboni Tanganyika hayakufanyika tena kama ilivyokuwa napangwa. Maandamano hayo yalikuwa na lenga hasa hali ngumu ambayo mji wa Kalemi unaipitia kwa sasa. Ipi sababu za maandamano hayo kutokufanyika? Moja kwa moja tunajiunga naye mwenzetu Olombwe Didio Doctor kutoka Kalemi kwa mengi zaidi.
Mabadiliko kama na haya kufuatana naye Maruba Matiase, mwanamemba wa kikundi kama na hiki cha Lucha upande wa mji wa Kalemi, inakuwa natokana kutokubaliwa kwa maandamano kama na haya naye meya wa mji wa Kalemi. Mkuu kiongozi wa manispaa anakuwa anaelezea hatua kama na hiyo ya kupinga maandamano kufanyika ni kutokana na hali ngumu ya kiuchumi pamoja na kijamii ambayo mji wa Kalemi inakuwa napitia, huku ikisababisha na mikasa mbalimbali kama kuongezeka kwa maji ya ziwa Tanganyika na mafuriko ya baadhi ya majengo. Ni hayo kufuatana naye mkuu kiongozi wa manispaa hairuhusu kabisa maandamano kama na hayo kufanyika kipindi kama na hiki. Hatua kama na hii inaonekana kutokuwa na kubaliwa vema kwa upande wa waandaaji wa maandamano kama na haya. Kwa upande wake Maruba Matiase anaeleza kwamba maandamano ambao walikuwa naandaa ilikuwa na lenga swa zaidi ngazi ya kitaifa, huku ikiwa na lengo ya kukashifu hali ngumu ambao mji wa Kalemi unakuwa unapitia kwa sasa, ni pamoja na kuzuka kwa kesi ya ukosefu wa usalama, kuharibika kwa barabara kuu Lumumba, pamoja vile vile na swala ya mafuriko ambayo inasababisha baadhi ya mafamilia kukosa makao kwa sasa, na hiyo ni katika nia tu ya kuona kuingilia kati kwa viongozi kama na hao wa eneo kitaifa.
Tunatoka kwenye maongezi na meya wa muji ambapo anatuambia kama hii marche yetu ya leo haipashi kufanyika kwa sababu yeye anaona kwa juu ya maproblème économique na kwa ajili ya insécurité, na ndio anatuambia ke tusimarche leo. Sasa sisi tukaona gisi tusha trouver compromis na maire, hatupashi tena kuingia tena mbalabala na sisi tumarche.
Maruba Matiase anakuwa anaeleza kwamba kutokana na mazungumzo aliyokuwa nayo na meya wa mji wa Kalemi, wameamua kumpatia mwezi mmoja ili kwamba hali yawe inaboreshwa, na la sivyo wamekuwa na idea kurejea tena katika hatua nyingine kubwa.
Mais tunampatia meya wa muji mwezi moja tu ili bangalie gisi batarésoudre maproblème mu province, na ikifikia kama ile maproblème yenye sie tulitosha maoni yetu haiko résolu, Tutamarche après un mois na kuna mtu mwenye atatuarete. Lucha iko pale kwa ajili ya kutetea mambo mabaya ambayo iko napitikana kati yetu sisi raia, nokati tunalipa maimpôts, mataxes zetu, lakini leta haiki kutusaidia wakati maji yanatuingilia, wakati barabara inaharibika na maji. Lakini si tulikuwa na jiadresser njo ni kwa président de la République, donc mu niveau national ajiimpliquer, parce que mu niveau ya province banashindwa.
Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Ni kupitia ripoti yake Olombwe DJ Doctor ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa nyote ambao mtutegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi huu. Vile vile sitomsahau rubani wangu ambaye ni Antoine Malash le technicien. Aliyekuletea uchambuzi huu wa habari alikuwa ni mimi Safari Almas Le Metinoir. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.